Vingunguti katika halmashauri ya manispaa Ilala jijini Dar es Salaam imepokea vifaa vya kupimia magonjwa ya sukari, shinikizo la damu pamoja na mashine ya kufulia mashuka katika zahanati hiyo ambayo kwa siku moja zaidi ya wananchi 250 hadi 300 wanapata huduma za matibabu. Hamisi Suleiman anatuarifu zaidi.
Mganga mkuu wa zahanati hiyo Dr. Chiku Simba akizungumza baada ya kupokea vifaa hivyo vilivyotolewa na naibu meya wa manispaa Ilala Omari Kumbilamoto amesema vitasaidia kupunguza changamoto ya maambukizi ya magonjwa hususan katika ufuaji wa mashuka wanaolalia wagonjwa. Kuhusu vipimo amesema huduma ya upimaji wa shinikizo la damu na sukari itatolewa bure kwa wananchi wote watakaofika katika zahanati hiyo.
Amekuwa yuko karibu sana na sisi, ametusaidia vitu vingi sana na tuko naye bega kwa bega. Tunapokuwa tuna shida anakuwa haraka sana kutusaidia. Kwa hiyo tunapenda tutoe shukrani za dhati sana kwa sababu leo ameweza kutusaidia kutuletea mashine ambayo itatusaidia kuturahisishia kufua, na ukizingatia kwamba atatusaidia pia kupunguza yale maambukizi kwa sababu tunafua shuka ambazo zinakuwa zina wagonjwa wamelalia, wengine wanadamu, kuna operation ndogo tunazifanya. Kwa hiyo itatusaidia. Kwa hiyo mheshimiwa, tunashukuru sana.
Akizungumza kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, mwenyekiti mstaafu wa jumuiya ya wazazi ya Chama cha Mapinduzi Rajabu Mwilima amesema pamoja na serikali kuboresha sekta afya, wananchi pia wametakiwa kusaidia kupunguza changamoto zinazojitokeza.
Mashine ya kufua kuondoa damu zile katika matatizo ya kuambukizana maradhi, na hii kujiamini kwamba wakati wote hata ikiwa muda gani uko tayari kupambana na swala la mgonjwa.
Tatizo kubwa iliyokuwa Vingunguti, umma umekuwa mkubwa, watu wanafanya hii kama vile ndio hospitali, ni kituo cha afya au ya mkoa ya wilaya. Sasa madaktari wetu hawa na wauguzi wanapata tabu sana ya kufua nguo. Kwa ile changamoto nilivyoiona ile ya mashuka, leo nikasema hapana, Mungu akijalia hii kitu acha nikimalize. Kwa hiyo ndo nimeleta mashine ile ina kilo 15. Kwa wana uwezo wakaweka mashuka yao ma 30, wakatumia dakika 5, shuka lile litakuwa tayari sasa shika zote zile.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.